Kimoja kinamaanisha Ruto aende nyumba. Harambee! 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 Na mnajua kwa sababu tunasema Ruto aende. Haya, tulia vijana. Mnajua kwa sababu tunasema Ruto tumsukume nyumbani. Wacha niwaelezee kidogo. Kwa sababu yeye aliingia kwa kiti akatoa ahadi mingi. Alisema yeye ni kiongozi ya hustler, yeye ni kiongozi ya mama mboga. Akiingia serikali yake itakuwa na hustler na mama mboga. Serikali yake iko na hustler na mama mboga? Ati sasa nyinyi atawatoa kwa barabara awaweke kwa magorofa, mfanye kazi hapo. Mumeingia kwa magorofa? Badala ya kufanya hivyo, amefanya bei ya matibabu imeenda juu kupitia kwa kitu inaitwa SHA. Amefanya bei ya elimu imeenda juu. Elimu ya Kenya imeanguka, afya ya Kenya imeanguka. Alafu yeye kazi yake ni kutembea anazindua miradi ambayo haikamiliki, inafika katikati ama haianzi hata kidogo. Sasa kwa sababu ya hiyo tunasema huyu mtu ameshindwa na kazi, aende nyumbani. Nyinyi mnasema aje? Mnasema aje? Ya pili, tukirudi hapa Uluyani, tukirudi hapa nyumbani, huyu Mheshimiwa Ruto wakati alikuwa anatafuta kura ya Waluhya, na nyinyi watu wa Bukusu ndio mlipigia Ruto kura. Sisi huko hatukumpigia kura, mulipiga kidogo hapa 200,000 na kitu. Tunasema hivi, tunakataa mambo yake hapa Western kwa sababu yeye alikalisha Mudavadi kwa meza, akakalisha Weta kwa meza, wakaandika mkataba ya uongo ile ya Ford Kenya, ANC na UDA. Wakasema ati watajenga barabara ya lami Western mzima kilomita 1,000. Mumeona lami kilomita 1,000?